Kuna haja ya mara kwa mara kukaa na nyinyi kwa ajili ya kutatua changamoto zenu.
Ndiyo baba. Mia mia hiyo.
Tuna wajibu serikali wa kutimiza wajibu wetu wa kuwajengea nyie mazingira mazuri mfanye biashara hapa. Swala la uchafu ni la serikali kuzoa taka, lakini nyie mtaelimishwa namna ya kuwa safi na wapi zipelekwe takataka. Swala la maji ni swala la serikali na uongozi kuona kwamba kwenye vyoo kunakovuja maji yanamwagwa kila mahali, hilo jambo linakoma. Swala la umeme, changamoto ya umeme ni watu kueleweshwa kwamba gharama zile ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kuna vichangamoto vidogo vidogo ambavyo vinahitaji uongozi kuwa karibu, uongozi wenye kauli ya mahusiano mazuri na wafanyabiashara hawa. Tulisema kwamba tusifunge biashara za watu. Toeni huo muda, toeni muda wa kuongea. Sasa mtu unamdai hela nyingi, unamfungia biashara, halafu utazipataje hizo hela? Kuwepo na dawati, tusitoe tu hukumu moja kwa moja. Muite, mwambie wewe unadaiwa, tupe mkakati wa kulipa hili deni. Mkakati huo kama hujampa nafasi ya kujitetea hawezi kukupa mkakati, wewe utaishia kufunga. Ukifunga umepoteza na kodi ambayo angeilipa wakati anafanya biashara. Kwa hiyo nachokigundua na nachoelekeza, lazima kuwepo na kusikilizana. Biashara zina changamoto. Kwa hiyo meneja na timu yako, kabla hamjafika kuchomelea mageti, kaeni na wafanyabiashara wanaodaiwa, muyaweke mambo vizuri, wajikomiti namna ya kuweza kulipa hizo pesa.